Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Islamic Lecture katika kipindi chetu cha Quran Program. Jina langu Mwalimu Ibrahim Marowa, mwalimu wa Quran, ambao kwa nayotoka kipindi kinaanza mpaka kufikia leo hii. Alhamdulillah, tunakwenda vizuri tukiwa sehemu ya tano somo la pili leo, ambapo jana tumesoma somo sehemu ya tano somo la kwanza. Kabla tujakwenda moja kwa moja katika somo letu, ningependa niwakumbushe ndugu watazamaji, wafuatiliaji wa vipindi hivi Islamic Lecture Channel, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini ili ujiunge katika familia hii na vipindi vyako kwa tayari viweze kuwafikia. Pia walike na wengine kujiunga nasi pamoja katika programu hii tukufu. Alhamdulillah, na vipindi vingia vizuri zaidi vinakuja kidogo kidogo. Pia msisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Islamic Lecture 24H, Instagram, Facebook, WhatsApp na TikTok, tunapatikana kwa jina hilo. Basi tuende moja kwa moja katika somo letu la leo ambalo tumekusudia kulisoma leo. Somo letu la leo tutasoma kitu moja inaitwa nini? Tashdid, au tunasema nini? Mada. Sawa. Somo letu la leo tutasoma kitu kinachoitwa nini? Tashdid au nini? Mada. Mada hiyo ndio hii ambayo unaiona hapa chini. Kumbuka jana tumesoma hamzatul wasli, ile ambayo inaanza kuunganika, ambayo haina sauti ya aina yote, ila tu hiyo imetanguliwa na vitu ambavyo vinahitajika kutoa nini? Sauti. Tukiwa katika somo letu la mada leo hii, tutadiskasi kitu muhimu sana tena sana ambacho ni nini? SHADDAH. Sawa? SHADDAH kwanza ufahamu kitu kimoja, sawa? Tunaposema SHADDAH tunasema hivi. SHADDAH inapokuwa maana, sorry, SHADDAH ni hii hapo. Nasema ni herufi yenye SHADDAH hutamkwa mara mbili. Maana yake SHADDAH inajalia kwamba inapopatikana SHADDAH katika herufi, tafsiri yake hizo herufi zipo ngapi? Zipo, sorry, tafsiri yake hizo herufi zipo mbili, sawa? Kwa unapoona SHADDAH katika herufi, maana yake kuna herufi ngapi? Mbili. Kwa hiyo herufi hizo zinabidi zitamkwe mara ngapi? Mara mbili. Angalia sasa, kuna watu huwa wanasema SHADDAH maana yake ni kukaza. Hapana, SHADDAH sio kukaza. Hapana, SHADDAH haina maana ya kukaza, bali SHADDAH maana yake ni SHADDAH. Unapoiona SHADDAH katika herufi, tafsiri yake kuna herufi ngapi? Herufi mbili. Hivyo basi kama kuna herufi mbili, utamkaji wa herufi moja herufi mbili ni tofauti. Kwa hiyo utamkaji wa herufi mbili utakuwa nini? Ni mzito kidogo, na wewe ndio maana tunaita nini? Tashdid. Basi twende moja kwa moja. Somo letu la leo ni maelekezo tu. Angalia mifano hii hapa jinsi ilivyo, kisha hapo utatambua hiyo SHADDAH. Angalia mfano huo hapa na mfano huo hapa. Sawa? Hii unatuonyesha kitu gani? Mfano huu ambao nimekuwekea mishale huo unatuonyesha sisi kwamba hivi hapa tuna herufi ba hii hapa na herufi ba, sawa, ambapo ni hivi jim fatha ja ba sakna jab ba fatha ba, hivi tamke nini? Jabba. Umeona? Kwa sababu ni herufi ngapi? Mbili. Sasa kuondosha uzito huu kutamka jabeba, ndio maana tukaletewa hapa i ikaja ni ba moja, lakini juu tukaweka nini? SHADDAH. Tafsiri yake SHADDAH imekusanya ba ya kwanza na ba ya pili, imekuwa sehemu moja, ikusomeka hivi jim fatha ja ba fa, ba SHADDAH fatha ba jabba. Umeona nini? Jabba. Kwa herufi yenye SHADDAH inasomekaje? Ba, jabba. Ingekuwa haina SHADDAH tunasemaje? Jaba. Lakini kwa sababu na SHADDAH tunatia tashdidi kidogo zito, tunasema jabba. Lakini ingekuwa SHADDAH maana yake kukaza, ungesema hivi jabba. Hapo umekaza jabba. Sasa sio, kwa sababu ni tashdidi tunasema aje? Jabba. Sasa watatu kidogo. Mfano hivi pia vile vile shibbi inasemekaje? Shibbi. Nini? Shibbi, wala sio shibbi hapo, hapana, bali ni shibbi. Tukija mfano mwingine hapa, angalia khayyu. Umeona hii ni SHADDAH nini? Khayyu. Hapa wazayyannaha, wazayyannaha, sio ukazo wazayyan, hapana, tunasema wazayyannaha. Na hapa nimetia msisitizo wa kutosha kwa sababu hii ni nun, tuna hukumu zake shataja, tutaziangalia mbele. Wazayyannaha nakuja hapa fasanuyassiruhu, hapo navuta sababu kuna nini? Nasba dhamma. Fasanuyassiruhu hapa miyi, kwa sababu nasba kasra tunavuta miyi.
Sasa somo letu la leo ni rahisi, ndio maana ninakwenda hivi. Tayari nishakuelekeza mwanzo wa somo na imani umenielewa. Hapa yadhakkaru walakinna, tunavuta hapa walakinna. Sikiza namna ninavyosoma shada mie. Ya ayyuhalladhina liyastafizunak liyastafizunak. Hapo ndio mwisho wa somo letu. Kama nilivyowaambia, somo letu ni rahisi sana tena sana, kwa sababu somo letu linazungumzia masuala nini ya tashdid. Kwa hiyo muhimu sana ukaelewa jinsi nilivyokuelekeza hapa. Kama utakuwa na swali kuhusiana na masomo haya, usisite kutafuta kwa namba hapo chini 0674903533. Pia usisite kutufollow katika mitandao yetu ya jamii, kujiunga na WhatsApp group kuweza kujifunza zaidi Qur'an na mambo mengine ya dini ambayo yanapatikana katika mafunzo yetu humo katika group letu. Pia nikukumbushe kabla sijamaliza kipindi hichi kubonyeza alama kengele hapo subscribe, tuweze kujiunga zaidi na zaidi. Wakaribishe na wengine waje karibu katika somo letu hili, hata channel yetu hii tuweze kuenjoy na insha Allah atapana majalia Allah akitujalia, tutaanza kurusha vipindi live. Bado kwa sasa hatujafanikiwa, tuna vifaa inshallah. Dua zenu tuweze kupata vifaa kwa mfano wa laptop, kamera na mambo mengine. Ni dua zenu, Allah atatujalia inshallah, tutafanikiwa katika hilo. Sina la ziada, ni mimi Mwalimu Ibrahim Marowa, ni wageni sana tena sana. Inshallah tutaonana siku nyingine, siku ya Alhamisi inshallah, katika somo letu, kipindi cha siku ya masomo. Lakini kwa siku ya kesho inshallah kuna somo, labda ikija dondoa tajita kupatikana inshallah, itaruka hewani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.